Mataba Tupa TV. Mataba Tupa TV.
E bwana, kama kawaida tena leo siku nyingine ni mtangazaji wako wa TV yenu muipendayo Mataba TV Online. Leo hii nipo nyuma ya kamera tena, hii nimekuja kumuona mtumishi wa Mungu au waimbaji wa upande wa Mungu wanaomwimbia Mwenyezi Mungu au wanaomwimbia Mungu, sijui tusemaje, najua Tanzania mtasahihisha vizuri. Ya leo hii na wasanii wawili hapa watakuwa na yao ya kuweza kuongea na kuwafikishia. Kwa hiyo wafuatiliaji wa kipindi cha Sepa na Muziki, leo hii tuko na muziki wa gospel ambao tuna waimbaji wawili ambao nataka tuwasikilize ni mangapi ambao nataka watufikishie siku ya leo. Kwa hiyo mfuatiliaji wa TV yetu tuipendayo Mataba TV Online, naomba mfuatilie kipindi chetu mwanzo mpaka mwisho. Jamani, habari zenu za asubuhi.
Habari nzuri.
Naona mmependeza vizuri sana. Hasa mtumishi, leo hii naona tumekutembelea nyumbani kwako. Tunaomba utupatie mawili matatu ambayo ulikuwa umeyapanga wafikishie wa Tanzania kwa siku ya leo katika TV yetu Mataba TV Online.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu. Mimi kwa majina yangu naitwa Elia Joshua. Nimeokoka, nampenda Yesu. Na nimeanza huduma hii mwaka huu. Sina muda mrefu sana kuanzisha bendi hii. Kwa nafanya huduma ya kwaya kama mwalimu wa kwaya na mpiga kinanda, na nimetumika kwa utumishi huo kwa muda, na nimeona kwamba nitengeneze bendi ambayo nitakuwa naisimamia tofauti na kwaya. Kwa hiyo nimeanza kwa mfumo huo. Hiyo bendi ina watu watano na mimi nikiwepo, ina maana ni watu wanne, ni mtu wa tano mimi kama mwalimu wa hiyo bendi, na walimu wengine wapo ambaye nimekuwa nikifanya nao huduma, ambaye akiwemo huyu hapa ninayemwona hapa ni mwalimu mzuri ambaye Mungu anamtumia, na tuna malengo ya kumtumikia Mungu katika viwango vikubwa sana, na katika Tanzania yetu, katika mkoa wetu na nchi za nje pia, tuweze kumwadhimisha Mungu, watu wote wasikie kwamba kuna Watanzania ambao wameungana na watu wengine duniani kumwadhimisha Mungu. Kwa hiyo tumejipanga namna hiyo kufanya kazi ya Mungu.
Sawa. Nadhani mmemsikia vizuri sana hapo mwalimu wetu. Unaona mwalimu wa pili naye ambaye ajitambulishe, tujue jina lake, anaitwa nani, katokea mkoa gani, kabila gani. Unajua vizuri mtumishi wa kufahamu ya kitu kama hicho.
Nashukuru. Kwa majina yangu naitwa Teresia Julius, ni mzaliwa wa Arusha lakini nimekulia Dodoma, lakini kwa sasa niko Singida kutokana na biashara, lakini pia natumika kwa namna nyingine kwa upande wa Mungu kwa huduma ya uimbaji.
Sawa, vizuri sana, vizuri sana. Mwalimu,
Naam.
kuna kitu gani ambacho umetuandalia siku ya leo? Kwa sababu walimu siku zote wanakuwa na mambo mazuri ambayo wanawafikishia waumini ili waweze kupona.
Nimeandaa kitu kizuri ambacho watu watakao wategemee. Watu watakao wategemee katika huduma ambayo tunafanya. Cha msingi sana watu wamtegemee Mungu aweze kuwajibu sawa sawa na kuponya mioyo yao kupitia nyimbo. Na kuna nyimbo ambayo kuna ipo tulitoa inaitwa Mwaka wa Baraka, ambayo ipo tayari, muda si mrefu wataanza kuiona katika mtandao wetu. Na ipo nyingine ambayo inaitwa Neema ya Mungu Imefunuliwa, ambayo pia watu watakuwa wapokee, waponywe mioyo yao kupitia na ule wimbo. Na nyimbo nyingi zipo ambazo tayari tumeziandaa, Tunategemea kwenda studio kuzitoa, na ni huduma ambayo tumeanza haina muda mrefu. Kwa hiyo watu wategemee kupokea vitu vikubwa, kwa sababu namtegemea Mungu sana aweze kufanya vikubwa na watu waseme kwa kweli Mungu yupo anafanya. Kwa hiyo watu wategemee vitu vizuri, na hii bendi yetu kama mtu ataweza kuingia kwenye mtandao hivi karibuni inaitwa Adonai Team. Kwa hiyo iko katika namna hiyo.
Sawa sawa, narudi kwa mwanadada hapa wa Arusha. Kwa hiyo ni Mchaga, si ndo maana yake? Yesu na Maria. Sasa dada, nataka utuambie kitu kimoja. Kwa mfano labda mtu akahitaji ili aje awapate nyinyi, wewe kama mwalimu, ili awapate kwa ajili ya kutoa huduma, anatakiwa atumie njia gani ili aweze kuwapata kwa ajili muweze kufika kwa ajili ya kutoa huduma ya kiinjili kwa njia ya uimbaji?
Kwanza si asilimia kubwa akitaka mtu kutupata kiurahisi, ni lazima atutafute kwa urahisi, atatupata kanisani. Lakini pia kama hata tukuta kanisani, anaweza kauliza tu pale viongozi, mmojawapo wa viongozi wa Adonai Band, ataelekezwa, atatupata kwa urahisi. Tunaweza tukampa namba zetu za mawasiliano, atatupata kiurahisi na tutafanya naye huduma.
Sawa, kwa sababu kuna unaweza kusema kwamba atakutafuta kanisani, inawezekana, lakini sasa mfano mtu yupo labda Uganda, yuko Rwanda, Kongo, Zambia, amependa tu uimbaji wenu kafuatilia, alafu anahitaji labda mkatoe huduma kule. Sasa kanisa lenu hawezi kujua kwa sababu Tanzania ni kubwa, wengine hata Singida hawaifahamu. Nadhani itakuwa ni rahisi kukupata.
Itakuwa ni rahisi kwa sababu tunaweza tukawachia namba zetu ili iweze kuwa rahisi wao kutupata sisi.
Haya, tutarudi tena. Mwalimu,
Naam.
hicho kitu kipi ambacho ulichoandalia unaweza ukawatambulisha Tanzania ni kitu gani?
Moja ya vitu ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya wasikilizaji wetu na wapenzi wetu wa mziki wa Injili, kuna huu wimbo unaitwa Neema ya Mungu Imefunuliwa. Kwa hiyo ni neema imefunuliwa ili watu wajue na waweze kuelewa, maana neema ikimwingia mtu, yule mtu anafunguliwa kabisa, anakuwa huru
Okay, vizuri sana.
kabisa.
Sasa Watanzania mnaofuatilia kipindi chetu cha Sepa na Music, leo tuko na waimbaji wa gospel. Sasa kwanza pata chuma hicho ambacho kinaitwa Neema, Neema ya Mungu, si ndio hivyo eh?
Neema ya Mungu.
Mpata chuma kwanza hiyo Neema ya Mungu, alafu tutarudi kuendelea na mahojiano.
Mataba Tupa TV.
Neema ya Mungu imefunuliwa kwetu sisi tufutiwe dhambi kupitia kwake Mwokozi Yesu, tupate uzima na mafanikio. Neema ya Mungu imefunuliwa kwetu sisi tufutiwe dhambi kupitia kwake Mwokozi Yesu, tupate uzima na mafanikio.
Mataba Tupa TV.